Harmonize kupata mtoto ametamani. Nikwambie, na mimi natumia nafasi hii kumwambia Harmonize, kwa sheria ya dini, oa ndio upate mtoto. Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena? Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa wa kike unaruhusiwa kumuoa.
Oh.
Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena? Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawarisi chochote wale, ni watoto wa mwanamke.
Mtoto wake.
Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa, ana watoto wa halali.
Oh.
Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa, kwa hiyo amezaa ndani ya ndoa.
Yeah.
Marioo mtoto wa haramu, kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini, ndio maana nimewataja wasanii wa Waislamu. Wasanii Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
Vinavyotakiwa.
watoto.
Okay.
Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi. Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
Lakini inataja ni Abby Chams na wengine ambao wanasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa kama
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana nani, moyo wake.
Ah.
Lakini mimi ukiniuliza, nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala.
Mm.
Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao ni karibu naye pia hata yeye mwenyewe, lakini alireact juzi baada ya kuona
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo. React si yeye ana magomvi yake na Stani, wana magomvi yao siku nyingi.
Stan.
Stani aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stani. Tena amechukizwa na Stani, anataka kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake. Kajala nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaniletea supu ya samaki, kaipika yeye. Supu ya samaki. Kaniambia shemeji yangu kula diet.
Eh.
Tamchukiaje?
Sasa
Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo watu walipokea vipi?
Ah, sasa Abby Chams bwana, Harmonize anapenda maini bwana.
Eh. Eh.
Pale ni project tu.
Ah.
Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo nini?
Labda apite, labda kama atapita.
Eh. Ah. Lakini kuna mshauri atulie pale.
Au kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakao atulie hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa. Sio mbaya.
Diamond juzi ametiza anasema anaachia album before Ramadhani, na wewe ukasema leo ukasema unakuja na EP.
Nimwambie hiyo ni laana anaitafuta. Huwezi kusema mwezi wa Ramadhani unakuja unaitanguliza album. Ni laana anatafuta. Atapigwa kofi, aache kuchezea Ramadhani. Tena unasema album before Ramadhani, iheshimu Ramadhani, acha ujuaji.
Mwezi bado hujafika.
Ndio huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Toa album yako, usihusishe Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu tunauheshimu. Tena hii nakupa onyo, naongea. Fanya mambo yako, usihusishe Ramadhani. Mbona sisi tunafanya mambo yetu ya dunia tuhusishi Ramadhani? Ule ni mwezi mtakatifu, mwezi ulioshuka Qur'an. Huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Ah ah.
Ah.
Sema nitatoa album kabla ya mwezi wa tatu.
Oh.
Usihusishe Ramadhani. Tutafanya maandamano tuje tukutoe hapo ulipo. Kwa sababu nyumba unaishi sio ya kwako.
Mm.
Tunaweza kumwambia mwenye nyumba akutoe na akakutoa. Mamlaka tunayo. Hujui naongea mimi kama nani?
Anajenga.
Mimi ni nani katika nchi hii? Tusichukuliane poa.
Anajenga lakini anasema.
Sasa kujenga mpaka umalize. Je, kujenga nisikize.
Eh?
Yuko rafiki yangu mmoja Rich Mitindo. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rich Maker. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rashidi Rajabu Kindabule. Yuko Kiluvya anajenga.
Wote.
Kwa hiyo akiambiwa watu wanaojenga naye atainuka.
Yeah.
Tunazungumza watu wanaoishi kwenye majumba yao.
Sawa kabisa.
Ya leo nikisema umeme na uzima na uzima. Leo nikisema ukuta huu na uvunja, sihitaji kumpigia mtu simu. Ni mimi hapa. Tuko wachache tunaishi kwenye majumba yetu. Bilioni 1.3. Pigeni makofi kwangu.
Lakini Mwijaku kwenye hili sasa unategemea album ya namna gani? Amesema Zuena yatapita tu nani huko.
Anajua kuimba bwana, ndugu yangu, kuimba anajua. Labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab. Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule. Kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo mbona hata hazifiki. Marioo alikuwa na mimi wasanii wa call to action. Mwambie kuomba collab, jua kuna vitu anaweka kwenye mkono wake.
Mm.
Vitu gani hivyo?
Ah, hujui sasa.
Eh?
Eh?
We.
Anachukua nyota.
Collab na Rick Ross yenyewe unategemea vipi hapa?
Hawezi kuipata Rick Ross, sio ufikiri ana akili yule. Yule ana akili zake yule.
Tumesikia verse.
Hawezi, verse sio tatizo, shehe. Mimi naweza nikavesha verse. Kwani mimi kusikiza verse hapa si unaweza kuja ndio yenyewe? Au nikusikilizishe? Alafu nakwambia huyo fulani katambaa. Vipi ndugu yangu?
Ile ni uongo ile.
Ah, wewe nyinyi mlidanganya kwenye ndege nikawaambia. Si niwaambia kwenye ndege. Mkasema Mwijaku una roho mbaya. Wamenitukana kikwapo. Baadaye anadanganya nimeibiwa hela. Ah, muulizeni kesi ya hela imeishia wapi?
Mwijaku, hebu imba ile nyimbo yako ile, nyimbo ile. Kuna ile umeiweka kwenye Instagram leo.
Ile hit song ipo kwenye EP yangu.
Hebu imbe kidogo.
Au niwaekee kabisa msikie
Tupe tu,
Tuimbie.
Tuimbie Mwijaku.
tupe, imba imba kidogo, imba kidogo, imba kidogo.
Eh?
Tuimbie Mwijaku.
Kichaa cha paka. Mnaitikia sina huko. Kichaa cha paka.
Sina.
Sauti sasa. Aitikieni mamlaka, mimi ni balozi hapa. Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Ai. Ai. Mama. Hatari hiyo.
Umo umekana na nani humo?
Ipo hiyo nimemshikisha barobaro chini kwa chini kwa mbali kabisa. Sauti natembea ya ndugu yangu King Kiba ananungunika. Sina, sina. Hatari.
Unasema umemtaja kama Mwambino sio kwenye nyimbo yako.
Imefunikwa sana mwana.
Ah, kwa sababu Mwambino si kibwagizo. Unajua Mwambino ni mtu wa hovyo. Kwa kweli nilikuwa nataja kibwagizo cha watu wa hovyo.
Sio upepo, ujue sio upepo.
Ni mtu wa hovyo.
Unapata
Leo siku mtakuwepo pale pale Jua Lotana.
Yes.
Kwenye maandalizi ya tuzo za comedian, msikose ndugu zanguni. Kwa mara ya kwanza comedian wamefikiwa. Na hapa ndugu zanguni tusipepese macho, tuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kila sekta itafikiwa. Kila sekta. Online mtafikiwa. Niliona waandishi wa habari mlitembea na waziri mkuu pale kwenye maonyesho ya watu wa media, niliona content creator, mliona bado kila sekta kwa serikali ya mama itafikiwa. Comedian zamu yao wanafikiwa.
La mwisho pia, tofauti zako labda na Jackie pia Wolper ilionekana umetofautiana kidogo.
Sasa mimi si niliwaambia ukweli hawajaachana.
Umeshamaliza?
Kwani mnaona wako wapi? Sio hapo na familia yake wanaishi. That's what I want. Nataka happiness, tuachane uongo kusema tumeachana.
Ah, kuachana.
Kuachana sio sifa. Umeachana wapi wewe? Upepo ule umekapita nao na nyinyi mmeenda. Basi mambo yake ameenda, kila mtu kajua kama Rich Mitindo ametoka China amekuja Bongo, Chinese New Year ameipisha. Na ndio alikuwa anataka mujue.
Kwa nini nakujibu vibaya?
Sasa kawaida yake mtu akike kujibu vibaya kuongea, kuona mtu kajua siri yake. Hata ungekuwa wewe mwanamke ningejua siri yako ungenijibu vibaya.
Baba Levo anasema atakufunga vitu vyake ashavipata pia. Kwenye hilo tuende kupeleka.
Apeleke simu za watu. Utamfunga hivyo wewe, swala kunifunga mimi labda ujipange. Apeleke vitu vya watu. Kwani ujanja hatujui? Sikazinunua simu kenda nazo kule. Kwani hatujui sisi?
Begi si inaonekana kwa sababu yeye.
Kanunua simu, hata mimi begi nayo ulionyesha linavyotoka kuchukua begi kana watu usalama. Ulaya kwenye nchi za wenzetu polisi unaweza kumuita wakaa naye. Achukue simu za watu azipeleke alizotupwa za Musa, ziende kwa familia yake wazipokee, na asipeleke iPhone 14 ni 16.
Umemponza wakazi.
Wakazi hawezi kufungwa, mimi niko nyuma yake. She, you don't trust me.
Ah, kwa nini?
But trust the process.
Kesi nyingi umeshinda.
If you don't trust me, trust the process. Nimekwambia niko nyuma ya wakazi. Uniamini mimi sawa, trust the process basi. Ama sivyo? Naona sheria 9 nimesoma nao Mzumbe.
Amefeli wapi kwenye hili Baba Levo sasa?
Sasa mtu kashafeli maisha, mtu huwezi kuwa na tabia ya udokozi ukasema utafanikiwa. Mmoja, nitafutie mtu ambaye ni mdokozi amefanikiwa. Lakini nitafutie watu 9 ambao wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Utamtaja marehemu Reginald Mengi, utamtaja Ruge Mutahaba. Hao ni watu wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Joseph Kusaga anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Tajiri Ali Kiba anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Huwezi kuwa na kamari na wizi na udokozi ukafanikiwa. Abadili tabia. Anakimbiwa na kila mtu.
Zawadi ya Hamisa kwa Aziz Ki umeiona?
Ipi ya pete?
Na kiatu juu.
Viatu vya mpira.
Acha masiara.
Na kiatu juu kapeleka kiatu.
Kweli.
Jamani, jamani.
Kapeleka.
Ndoa tunayo hatuna. Ndoa tunayo hatuna. Atulie. Sema sasa kikubwa msisitize mazoezi. Hilo ndo kubwa, msisitize. Hiyo ndo ndoa natakiwa msisitize mazoezi.
Unahofia Aziz Ki atarudi kwenye fomu yake mbovu pia?
Sasa hivi kasharudi, karejea sasa hivi kwenye line. Umeona juzi alivyotupia?
Ulisema una kazi yako ni ku nani
Ameniomba radhi Aziz Ki. Kaambia kaka niache, nikaambia nakuacha. Na mimi unajua na engineer tuko vizuri. Kwa hiyo nimemwacha.
Kwa kweli.
Asanteni jamani.
Okay.